Refresh.
Na tukianza na story ya kwanza kutoka nyumbani, well, jana ilikuwa ni siku ya kipekee kabisa kwa mama mzazi wa moja kati ya msanii mkubwa kutoka Africa, Diamond Platnumz, and namzungumzia Mama Dangote, ambapo siku ya jana ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake na kutimiza miaka 54, ambapo mtoto wake Esma Platnumz aliamua kumfanyia surprise nyumbani kwake kwa kuandaa private party iliyohusisha familia, ndugu pamoja na marafiki. And of course updates zilikuwa zinakujia kupitia mitandao yetu ya kijamii on Instagram, Facebook and Twitter at Wasafi TV and Wasafi FM. Lakini kama ulimiss vile alivyoingia na ile surprise ilivyokuwa, check this out.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to your mama. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, dear mama. Happy birthday to you.
Happy birthday, Mama D, Mama Dangote, Mama D is in the house. I want her. Happy birthday, Mama. I love you so much. Karibu kwa pale. Ukihitaji vinywaji, huyo kaka anaitwa Mau huyo.
Kwa wale ambao mmekuja na magari ya matikiti maji, magari ya magazeti, mmevamia mji. Huyu anaitwa Esma Kadela, mtoto halali kabisa wa Mama Dangote. Mtoto wa Nambambamba, BFF wangu. Karibu RJ the DJ, Handsome Boy, wa familia huyu hapa. Roho ya Mama Dangote. Hana shida. Kula na kutunza RJ, mama yetu huyu. Ulichojaliwa.
Nimesadikia wahe penzi na raha,
Haya. Jamani wa picha. Jamani hapa. Mpaka pake perfume. Kazi ni moja tu. Kwa hiyo sijaelewa. Haya, wakati RJ amesimama, mke wake anaweza kuja kumkomboa.
penzi to tulinywe kibarazani, tukitafuna maboga.
Hawa sasa ni mapacha.
Nimekipanda uwani, kibustani cha uyoga, tukishiba biriani, bebi tule mboga mboga.
Nenda pale. Nenda right up. Kamkomboa mmewe.
Sasa polisi wa nini?
Una bahati.
Nikikosa nikamate wewe, mahakama ya nini? Nikikosa ni hukumu wewe.
Lakini pia fahamu kwamba mwanaye Diamond Platnumz hakuwepo kwa sababu yupo nje ya nchi katika shughuli zake za utafutaji wa riziki na show. And of course tunafahamu ana show usiku wa leo nchini Ubelgiji. So yeye aliamua kumsurprise mama yake kwa kumtumia pesa ya kiasi cha milioni 20 ambapo iliwakilishwa na kaka yake RJ the DJ pamoja na Esma Platnumz.
Fupi surprise kutoka kwa mtoto wetu, mtoto wa Mama Dangote, Simba Diamond Platnumz ameagiza kidogo alichojaliwa na Mwenyezi Mungu kutoka huko wapi Robi? Kutoka Europe. Na hii zawadi amewakilishwa na kaka yake RJ pamoja na dada yake Esma Platnumz. Robi, walete. Walete! Walete macho mbele, macho mbele, macho mbele. Macho mbele, macho mbele. Wewe. Namna hiyo. Fungua, fungua, fungua. Wasio wakasema kuna karatasi mbele. Zingize tu humo ndani. Namna hiyo. Zawadi ya mtoto kwenda kwa mama. Hey. Kiambiwa mzazi vinakuwa. We, zishike, zishike waone. Namna hiyo. Sante Diamond Platnumz. Sante Diamond Platnumz. Wawakilishi kweli, wawakilishi. Nina imani na nyie. Sina wasiwasi na nyie. Sina wasiwasi na nyie. Namna hiyo. Kodi yangu miaka 3.
Three, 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 three. Post that TikTok shit.
Kwani inahitaji tuziseme kiasi gani au tuache tu? Mama, hizi ni shilingi milioni 20 taslim kutoka kwa mtoto wako wa kwanza, surprise yako. Kwa hiyo ukienda kujengea, ukienda kununulia nyumba, ukienda kufanyaje? DJ, let's go.
Hey! Wawakilishi hao. Mambo hayo. Mambo hayo.
Anapata misosi, kucheza.
Naomba we koma we.
Okay.
But of course tulipata pia nafasi ya kuzungumza na Mama Dangote na kumuuliza kwa nini mwaka huu kidogo katika kusherehekea siku yake ya kuzaliwa imekuwa tofauti. Tumezoea kuona siku zake za kuzaliwa miaka kadhaa nyuma amekuwa akisafiri kwenda sehemu tofauti tofauti kama Zanzibar, Mbugani na kadhalika, lakini safari hii imekuwa kidogo tofauti.
Siku yangu nimeipokea freshi, japokuwa nilikuwa sijui kama kuna shughuli kama hii. Nasikia nashangaa tu niko nyumbani, Esma ananiambia njoo tutoke. Mimi nakuja nafika hapa nakutana na vitu kama hivi, sijajua kama nimefanyiwa pati kama hii. Nashukuru sana sana, yani maanake naona wanangu kama wananijali, maanake mimi niko zangu nyumbani tu toka asubuhi nimekaa, lakini nashangaa Esma ananipigia basi njoo tutoke.
Okay.
Na simu vile alinipigia simu akanambia vipi mama, birthday yako unataka nini? Nikamwambia mimi sina cha kutaka, niko nyumbani tu sitoki. Akanambia je, hutaki kwenda Zanzibar tena?
Nasibu huyo.
Nikamwambia mimi siendi. Basi nikupe pesa, nikutumie pesa Makame akuletee ili utoke msafiri hata mwende Zanzibar au mbugani. Nikamwambia mimi siendi, bora pesa yangu nikajenge kuliko kwenda kutembea.
Mbugani. Anajua kabisa ni mtu ambaye unapenda sana kutembea eh?
Naona anapenda. Akanambia kwa siku zile mlitumia shilingi ngapi? Alafu si alikuwa nje. Akamwambia ulitumia shilingi ngapi? Nikutumia ni shilingi ngapi? Nikamwambia ulitumia milioni 30. Tukaenda zetu Zanzibar. Alafu na alikuwa nje vile vile. Na safari kaniuliza basi nikutumie shilingi ngapi ili mpate kutoka hata mwende hata mbugani. Nikamwambia mimi sitoki, bora pesa yangu nikajenge kuliko nende mbugani sijui nini nikatumie na watu. Sitaki. Basi mimi nimekaa zangu nyumbani. Esma tena ananipigia simu, Mama Dangote basi tutoke njoo. Nikampigia Boateng akanifuata. Tunamfuata hapa Esma, ndo nakutana na mambo kama haya.
Sherehe surprise.
Mwenyewe nimeshangaa.
Okay. Hongera sana mama.
Asante.
Diamond amekuzawadia nini leo?
Amenizadia milioni 20. Naona ndo ile alopanga nisafirie, lakini ameniletea hapa. Nashukuru. Naona kanipa Romeo na Esma. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama ninapewa pesa.
Hongera sana.
Asante, nashukuru.
Umetimiza miaka mingapi mama?
54.
Wow.
Ila of course unajua siku ya jana party ilivyokuwa ikiendelea na updates zikifanyika kwenye mitandao yetu ya kijamii kama nilivyokuambia earlier on Wasafi TV and Wasafi FM, mapicha picha yaliyokuwa ikionekana ikaonekana kama Zuchu amemiss hii party. Sasa si unajua tena walimwengu wakiwa wanazungumza ya hapa na pale, walimwengu wape headline tu, topic nzima wanakushushia. Sasa jana ilianza minong'ono mitandaoni baada ya kutokumwona Zuchu katika birthday party hiyo, na Mama Dangote ameamua kuliweka hilo sawa.
Maanake Zuchu kanipigia asubuhi, mama utoki.
Nani Zuchu?
Zuchu kanipigia, mama basi utoke na wewe. Nikamwambia mimi sitoki, niko nyumbani. Basi mimi niko South Africa. Nimeenda kushuti, nikuletee zawadi gani?
Zuchu huyo.
Nikamwambia chochote, mimi zawadi ni zawadi. Utoki. Nikamwambia mimi sitoki, mimi niko zangu nyumbani toka asubuhi nimekaa. Basi mama toka, hata tafuta sehemu uende hata ukale dina. Nikamwambia mimi sitoki maana sina mpango wa kutoka, nipo. Wasifanye mwenyewe. Nafanyiwa. Ndo nakaa tu mimi nasubiria. Ndio maana hata leo nilivyoambiwa utoki nimekaa tu zangu. Maana nishazoea kufanyiwa.
Chochote cha kumwambia mwanao Diamond Platnumz ambaye amekuzawadia leo milioni 20, lakini pia ni mtu ambaye anaonyesha thamani kubwa, anatambua uwepo wako, anaheshimu, anatambua ile thamani yako, anatambua namna ambavyo umembeba, namna ambavyo umemfanya kufika kwenye level fulani ambayo tunamjua sasa hivi Diamond Platnumz. Chochote cha kumwambia tu kile mama.
Sio Nasibu tu.
Wanangu wote, Nasibu, Romeo, Esma, nawaambia nawapenda sana. Jinsi wanavyonipenda mimi na mimi ndo nawapenda sana sana sana. Waendelee kuzidi kunipenda mama yao, na mimi nizidi kunipenda, wanioneshe mapenzi kama nilivyokuwa naonesha wao walivyokuwa watoto.
Okay. Ako Shamte yuko wapi jamani leo siku hii kubwa jamani, na anko hayupo?
Anko sijui yuko hapo, nimemuona sasa hivi kaingia.
Ah, okay. Ah, bwana mama, sisi tunakutakia heri ya sikukuu ya kuzaliwa. Mungu akupe maisha marefu, akulinde, akutunze, aachilie baraka nyingi, aendelee kukupa afya njema na kila kitu kilichokuwa kizuri kiambatane na wewe mama.
Amini ya Rabbi kwa sote inshallah.
Amina mama.
Namna hiyo zawadi ya mtoto kurudi kwa mama. Hey. Kiambiwa mzazi vinatupa we, zishike zishike waone namna hiyo. Sante Diamond Platnumz, Sante Diamond Platnumz. Wawakilishi kweli, wawakilishi, nina imani na nyie, sina wasiwasi na nyie, sina wasiwasi na nyie. Namna hiyo. Kodi yangu miezi 6, miaka 3.
3 3 3 3 3. Post that TikTok shit.
Wapi?
Last year 3.
Kwani inahitaji tuziseme kiasi gani au tuache tu? Mama, hizi ni shilingi milioni 20 taslim kutoka kwa mtoto wako wa kwanza, surprise yako. Kwa hiyo ukienda kujengea, ukienda kununulia nyumba, ukienda kufanyaje? DJ, let's go.
Refresh.